Bado Simba Yanga wanaendelea kutapatapa katika upande wa kutengeneza zile tetesi za usajili, na of course kila mmoja amekuwa akijitamba na kujigamba kwa upande wake. Yani nikija kwa zia kwa semaji la Simba Ahmed Ally amekuwa akitamba sana kuhusiana pia na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuja kwenye klabu ya Simba, lakini pia huku nikizidi kumwangalia Ally Kamwe, semaji la klabu ya Wanayanga, lakini pia meneja na afisa habari wa klabu hiyo, pia naye amekuwa akijaribu kujimwambafai kwamba yani usajili wa Yanga, lakini pia usajili ambao wanategemea kuweza kufanya kwa mawinga, lakini pia na wale mastraika ambao watakuwa ni mwiba katika maeneo yote, na bila shaka tena eneo la ushambuliaji ambalo bila shaka klabu ya Yanga inazidi kulihatarisha sana na kuamini kwamba wanahitaji kuweza kupata striker mwenye uchu na goli, lakini pia kuweza kupata winga mwenye kasi ambayo bila shaka iliweza kutarajiwa kwamba angekuwa ni Augustine Okrah, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mpaka muda huu ugomvi ni mkubwa, lakini pia bado hawajamalizana na utata bado haujaisha. Augustine Okrah ameweza kulalamika pesa zake hajalipwa, lakini pia bado klabu aliyotoka pia imeweza kulaumu kwamba pia kuna pesa katika upande wa transformation, lakini pia katika umaliziaji pia wa kimikataba na klabu hiyo haukuweza kufanyika vizuri katika upande wa kipesa. Hivyo nafikiri klabu ya Yanga inabidi iweze kuwa makini ili mradi waweze kumalizana vizuri na Augustine Okrah na kuweza kukaribisha ama kutambulisha wachezaji wengine. Lakini ukisikia mwamba ni huyo, mwamba ni huyo hapa kasaini mapema, ukisikia ni kama surprise, ila ni swala la muda tu kuweza kumkaribisha, na hajajulikana kwamba je, itakuwa ni muda gani ama ni lini ama ni saa ngapi ama ni sekunde gani ama ni dakika ya ngapi mchezaji huyu ataweza kutambulishwa. Lakini ukisikia ni kama full surprise, ebu fuatilia profile utaelewa nini na maanisha.